Changamoto kubwa sana sasa hivi ambayo kwa walimu wamekopa mpaka wamepeleka ATM zao zimekamatwa tu na watu ambao wasiojulikana, kwa sababu keshakopa huku kwenye taasisi za kueleweka, keshapitiliza, hakopesheki tena, anakwenda kukopa kwa makanjanja kule ambao wanachukua mpaka na ATM. Yeye ndiye anakwenda kuangalia hela yako ikiingia kwenye mshahara anachukua. Hili kwanza tunadhalilisha serikali. Katika hili mwenyekiti na viongozi wote tukalikemea hili kwa nguvu kubwa. Haiwezekani mwalimu anakopa mpaka anakwenda kwa sababu yoyote ile. Maanake watumishi si walimu peke yao, tuna watendaji wakata wa vijiji, na sisi pekee yetu ambao tunapata mshahara mdogo jamani. Na nilikuwa na naibu katibu mkuu pale leo TAMISEMI anayeshughulika na masuala ya elimu, akasema walimu na wenyewe katika watu wenye mishahara imeshapandishwa sana, hatuwezi tukalinganisha na watendaji, hatuwezi tukawalinganisha na maafisa ugani, sisi mshahara wetu kidogo umepanda. Lakini hela huwaga haitosheki. So ni discipline ya hela. Hata ukipata fedha kiasi gani. Sasa usipokuwa na mpango mzuri wa matumizi ya fedha yako, ndio inatumika yote, unakwenda kukopa kwa sababu ambazo sio za msingi. Nilijiwekea utaratibu wa kutoa 10% ya mshahara wangu kuweka kwenye akaunti ya bonus. Nilifanya kabisa akaunti ya bonus, nikawa natupia kule kila mwezi, natupia kule. Sasa wanawake wenzangu, na sisi tuna hiyo tabia ya kusave hiyo 10%. Yaani hiyo ni principle ya uchumi. Hata kwa fedha ndogo kiasi gani lazima utoe 10% ukasevu. Saving ndiyo dawa ya kukabiliana na ukali wa maisha hata baadaye. Lakini sisi ukipata mshahara na matumizi yako mshahara na huo mshahara, utakuja kupata tabu sana. Niwaambie, kwa kuwa nilikuwa na hiyo tabia, nikipata mshahara mkubwa mkubwa ninaongeza inakuwa 20%, maana yake ninakuwa sijabadilisha kabisa, maana yake ninapata basic needs. Hii tabia, umemwona mwenzako ameshanunua TV sijui na friji, na wewe unaingia kwenda kwenye mkopo, lazima na wewe ushindane naye ununue friji na TV. Ni mawazo ya kitoto. Unashindana na nani? Ni mawazo ya kitoto. Wewe una mission yako na yeye ana mission yake. Si lazima ukope na wewe uwe na TV lako. Mtu anaweza akawa na TV na friji lakini halali, ana pressure, mwisho wa siku anadhalilika, ndio mikopo hiyo. Wewe taratibu, tulia. Ninaomba watu mtakaoenda kutoa mada kwenye ujasiriamali, sisitizeni masuala ya saving. Hapa pana shida kubwa sana, tusisitize. Na hili si swala tu la walimu wanawake, hili ni kada nzima ya walimu. Kuna hiyo changamoto, wamekopa sana. Tulikuwa tunapewa takwimu pale, nikasema basi leo nitalichukua nije tuseme nayo kwamba tusiende kukopa bila sababu za msingi. Tusikope bila sababu za msingi. Tufanye saving. Tuangalie kama kuna mifuko ambayo huwaga inawekeza kule na inazalisha fedha kidogo kidogo. Unaweza ukapata, kwa mfano kuna mifuko hii ya UTT